Jina la mwanariadha wa Kenya ambaye pia ni mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Eliud Kipchoge hii leo limenakiliwa kwenye kitabu cha matukio ya kipekee ya kihistoria cha Guinness kama mwanadamu wa kwanza ulimwenguni kuwahi kukamilisha mbio za marathon kwa muda wa chini ya saa 2. Kipchoge alikamilisha mbio hizo jijini Vienna nchini Austria kwa muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 40, muda bora zaidi ulimwenguni katika mbio hizo. Hii inamaanisha kwa wastani alikuwa anakimbia kila kilomita kwa dakika 2 na sekunde 50. Tofauti na mbio nyingine za marathon alizowahi kushiriki, mbio hizi zilikuwa na upekee wake kwa sababu kadhaa. Kwanza, teknolojia maalum ya leza iliyotumika kumsaidia kujipimia mwendo kwa kila hatua ili asalie kwenye mwendo ufaao. Pili, hakuwa na mshindani yeyote ila alikuwa analenga kuikamilisha marathon kwa muda uliowekwa wa saa 1 dakika 59 na sekunde 59.
Kadhalika alikuwa na waongozaji mwendo 41 wakiwemo washikilizi wa rekodi mbalimbali waliokimbia naye kumsaidia kuhakikisha hapunguzi kasi katika kila sehemu ya mbio hizo. Waongoza mwendo hao walijipanga kwa ustadi kuhakikisha upepo haumpigi Kipchoge usoni moja kwa moja, na walishangiliwa kwa ustadi wao kila walipobadilishana zamu kwa njia ya kipekee bila kutatiza kasi. Vile vile alivaa viatu maalum vya Nike vilivyotengenezwa mahususi kwa mbio hizi. Inasemekana teknolojia iliyotumika kuunda viatu hivi ni ya kipekee, kwani vina uwezo wa kuhifadhi nguvu ya mkimbiaji kwa kila hatua anayopiga ili kumwezesha kupiga hatua nyingine kwa urahisi zaidi.
First man to run a marathon in under 2 hours. One final lung-busting stride for Kipchoge.
Mbio hizi zilidhaminiwa na kampuni ya kuunda vifaa vya kielektroniki ya INEOS inayomilikiwa na mfanyabiashara mkwasi zaidi Uingereza Jim Ratcliffe.
One giant leap for human endeavor. And you know, Kipchoge was right. No human is limited.
Kauli mbiu ya Eliud katika mbio hizi imekuwa "No human is limited."
And now he can celebrate. He has done it. And to Roger Bannister, Neil Armstrong, Edmund Hillary, we can now add the name of Eliud Kipchoge. Shalane, sum it up for us.
Oh, I would like to just thank Eliud for sharing his gift with the world, with us today in the City of Dreams. He created an absolute masterpiece that will never be forgotten.
Ed.
That was absolutely beautiful.
I am feeling good. It has taken 65 years for a human being to make history in sport. After Roger Bannister made history in 1954, it took another 62, 63 years. I tried and I did not get. Now it's 65 years. I have tried. I'm the happiest man to run under 2 hours in order to inspire many people, to tell people that no human is limited. You can do it. I'm expecting more of the athletes in this all of the world to run under 2 hours after today.